Nilivyotoka katika jiji la New York, nilibahatika pia kwenda katika jiji la North Carolina kule Amerika, ambako nilienda kwenye mji dada unaoitwa Durham City. Kule nako kulikuwa na mambo mengi sana ambayo mojawapo ikiwa ni pamoja na kupata ile gari ya kubebea taka ambayo itakuja katika jiji letu la Arusha. Na ile gari ni kubwa, ni gari kubwa ambayo ina uwezo wa kubeba taka zote za hapa mjini inayozalishwa kwa siku moja. Kwa hiyo badala ya kuwa na magari mengi, tutakuwa na gari moja ambayo itakuwa inafanya kazi hiyo. Lakini wenzetu wameenda mbali sana, wana center za kuweka hizo taka, alafu hiyo gari inapitia hapo inapeleka dampo. Lakini wamefika mbali zaidi. Nimejifunza kitu inaitwa zero landfill. Wenzetu kule hawana dump, hawana madampo, wana viwanda vya kuchakata takataka. Hakuna mahali utasema hili ni dampo la jiji ambako unakuta takataka zote zinamwagwa pale. Hapana, takataka zikichukuliwa zinapelekwa kwenye zile refinery machine, zina circulate, plastic zinaenda kulia, mabaki ya chakula yanaenda upande mwingine, mabaki ya hii inaitwa nini, mabayo masai, masalia ya majani yanaenda upande wake. Kila kitu inaenda kuwa refined na kutengeneza kitu kingine. Mabaki ya chakula wanatengenezea mbolea, lakini mabaki ya majani na mimea pia wanatengenezea mbolea. Mabaki ya chupa inakuwa recycled kuwa chupa za plastic, chupa za hizi za kawaida za glass na kadhalika. Kwa hiyo huko ndio pia Arusha tunategemea kwenda ndio mwelekeo wetu, ili kwamba tuweze takataka tunazozalisha ziweze kurudi kwenye mzunguko katika uzalishaji wa mali na kadhalika. Na hii gari ni shukuru baraza langu la madiwani, ambako sisi tulikuwa na hitaji la gari kubwa la ubebaji wa taka. Sasa tuliangalia kwamba je, tunaweza kununua gari mpya ya taka ni zaidi ya shilingi milioni 700 mpaka 800 ndio gari mpya ya kisasa ya taka. Sasa kwa namna yote ile, kwa bajeti zetu zilivyo, milioni 700 au 800 ni hela nyingi. Kwa hiyo tulichofanya sisi, tuliangalia kwenye miji dada ambayo wanaweza wakatusaidia sisi kupata gari ya msaada. Kwa hiyo mji wa kwanza ndio ulikuwa huu wa Durham kule North Carolina, ambako wao walikubali kwamba tutawapa gari lakini kwa sharti moja, mtalipa nauli ya hiyo gari. Kwa hiyo sisi jiji la Arusha tumekubaliana kwamba tutailipa freight, na hii ni washukuru madiwani wenzangu kwa sababu walielewa. Lakini ile kulipa freight ni kama kupewa gari ile bure, kwa sababu ni gari ya pesa nyingi, na kwa namna yote ile kununua sisi ingetuyumbisha tukakosa pesa pengine za kupeleka kwenye mashule, kupeleka pesa kwenye mabarabara na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme gari ile kiukweli imekuwa ni baraka kubwa sana, ni tija kwa jiji letu la Arusha. Na siku ikija waandishi wa habari nitawaonyesha, tutaenda na nyinyi mpaka Dar es Salaam bandarini kuipokea hiyo gari, kuonyesha Watanzania kwamba kweli jiji la Arusha limebarikiwa, na bado wametuahidi mambo mengi ambayo tutashirikiana kwa pamoja. Ile gari ni gari ni kubwa. Ni sawa sana kusema uingize treni katikati ya mji iwe inazunguka zunguka huko, haiwezi. Ile gari inakuwa na centers. Kwa hiyo wale mawakala wa taka wataendelea na kazi zao za kuzoa taka, lakini sasa tofauti na ilivyo inavyokuwa sasa hivi, wakati huo watakuwa wanatoa taka, kwa mfano Ngarenaro wanapeleka kwenye center ambayo labda iko pale Friends Corner. Mwingine anatoka taka huku Sekei anapeleka Friends Corner, mwingine anatoa Sakina anapeleka pale, alafu ile inanyonya hiyo taka kutoka pale. Kwa hiyo haitaathiri biashara ya mawakala wa kuzoa taka, bali itarahisisha, kwa sababu ukiangalia haya magari tunayotumia kuzoa taka, mimi nashukuru ni magari yanatusaidia, lakini katikati ya mji magari kama yale ni kama yaharibu pia nini mandhari ya mji wa Arusha, kwa sababu tunataka mji uwe unapendeza mchana, mji uwe unapendeza usiku. Kama mtakumbuka nilitoa na taarifa hapa kwamba tungetamani Arusha iwe ni mji wa 24 hours kwenye baadhi ya mitaa yake kama makao mapya, Kaloleni. Tunataka watu wafanye biashara masaa 24. Sasa hiyo mitaa ambayo tunataka watu wafanye kazi masaa 24, tunahitaji pia magari yanayozoa taka yawe magari yenye hadhi ya mitaa hiyo, sio haya magari ambayo inakuwa takataka na gari unashindwa kupambanua ipi ni ipi. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, nikutoe wasiwasi, gari hiyo haiwezi kuzunguka huku mjini kwa sababu ni kubwa. Gari inaweza kubeba takataka mji mzima, sio gari ambayo unaweza kuzunguka nayo kona kona hapa mjini. Wale watu wameniambia watasaidia pia watasaidia kwenye ujenzi wa mabwawa ya samaki katika mito yetu iliyoko ndani ya jiji la Arusha, lakini mabwawa mengine nje ya mji wa Arusha kwa ajili ya shughuli ya umwagiliaji kwenye maeneo kama ya kata ya Muriet kule chini na Dosoito, kata ya Olmoti kule pembezoni, watatusaidia kujenga mabwawa. Kwa hiyo Sister cities ni jambo la tija sana kwa halmashauri yote. Na mimi nitoe rai kwa wenyeviti wa halmashauri, mamea wa majiji na manispaa, wajenge urafiki na majiji mengine, kwa sababu sasa kama sisi tumeweza kupata gari ya zaidi ya dola 400,000 kwa kulipa tu freight, maana yake Tumesave hela nyingi sana, otherwise tulitakiwa tununue. Na waandishi wa habari mkiangalia magari ya kubeba takataka hapa Arusha, kuna saa mimi huwa yananichanganya kwamba hivi takataka ni ipi, maana ni gari ndio takataka au takataka ndio gari, kwa namna ilivyokaa. Sasa ile gari ni gari ya kisasa sana, huwezi kusikia kama harufu ya takataka kama imebeba taka au la. Kwa hiyo mimi niseme ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kufungua nchi, kwa sababu pengine ingekuwa kipindi kilichopita hata nafasi ya kwenda Amerika nisingeweza kupata, lakini Mheshimiwa Rais amefungua nchi, amefungua kwa watalii kuja Tanzania, lakini amefungua kwa watalii kwenda nje ya nchi, ambaye ni jambo jema. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa yoyote anayeangalia vyombo vyenu vya habari, ujumbe wangu ni kwamba fursa imefunguka, kila mtu aichangamkie hizo fursa.